Jambo jingine nalotaka kulizungumza hapa, mbali ya vituo hivi vya usuluhishi, tumeambiwa kuna majaji kadhaa wameshafundishwa jinsi ya kufanya usuluhishi. Lakini pia kuna taarifa ya International Arbitration Center ya hapa Tanzania ambayo serikali imepewa ombi la kutafuta jengo na kazi hiyo inafanywa vyema na Waziri wa Katiba na Nishati. Point inayotaka kusisitiza hapa ni imani ya mteja kwa msuluhishi. Wale wasuluhishi wanajenga imani gani kwa wateja? Hilo nalo ni jambo kubwa, kwa sababu katika vituo vyetu hivi vya usuluhishi, iwe wa ndani au international, wawekezaji wanapokuja na kusikilizwa wanataka kupewa imani, na imani haitapatikana mpaka waone kesi moja, mbili, 10 zimetolewa maamuzi mema, maamuzi ambayo yamewaridhisha wao, yamewaridhisha walioshtakiana nao. Kwa hiyo imani ya msuluhishi kwa wateja nalo ni jambo la kusisitiza. Mheshimiwa Jaji Mkuu na wadau wa mahakama, naipongeza sana mahakama kwa maboresho mnayoendelea nayo tokea mwaka 2015 pale mlipoamua kuandaa mpango mkakati wa kwanza kwa mhimili huu. Naambiwa ulikuwa ni zao la tafiti kadhaa zilizofanywa kwa miaka mingi nyuma, miongo mingi kama mitatu hivi, zilizolenga kufanya mhimili huu ufanye kazi kwa weledi zaidi. Kuanzia hapo, mpango mkakati yenu imekuwa ikileta mafanikio chanya. Kwa mfano, mwaka jana 2022 mmeweza kufungua mwaka wa mashauri 64,001, lakini mmeweza kusajili mashauri mengine 240,292 katika ngazi zote za mahakama. Hivyo kwa mwaka wa 2022 kuwa na mashauri 304,293 na kufanikiwa kumaliza jumla ya mashauri 253,495. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Hongereni sana, hongereni sana. Nakubaliana nanyi kwamba kuongezeka kwa idadi ya majaji wa Mahakama Kuu kutoka 78 hadi kufikia 100 Agosti mwaka jana 2022 kumekuwa chachu ya mafanikio haya. Mimi nasema hili pia linachangiwa na dhamira ya dhati ya uongozi uliopo na mahakimu wenyewe. Umelisema mwenyewe vizuri. Miundombinu, majengo na mambo mengine jambo moja, lakini nafsi jambo jingine. Majaji sasa wamejielekeza kwenye utendaji wa haki na wanajituma katika utendaji wa haki na wanakwenda kutoa haki jinsi nafsi na sheria zinavyowatuma. Hongereni sana majaji, tunawashukuru sana. Naomba tuongeze kasi zaidi ili takwimu hiyo ishuke, lakini pia tujikite kuangalia ubora wa maamuzi yanayotoka kwa kila kesi ama shauri. Serikali tunaendelea kulifanyia kazi swala la upungufu wa watumishi, lakini swala la maslahi nimeshalisemea, na niwahakikishie ndugu zangu majaji, fanyeni kazi na maslahi yanakwenda kuwa mazuri. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wanasheria na wadau wa mahakama, niwapongeze tena sana kwa ujenzi wa miundombinu ya kuendelea kusogeza huduma za wananchi karibu na wananchi kwa kuzingatia matumizi ya TEHAMA. Nimefurahi kukamilika kwa taratibu za upatikanaji wa huduma ya Mahakama Kuu katika mikoa 8 ya Singida, Pwani, Songwe, Katavi, Geita, Njombe, Simiyu na Lindi, na mpango wa kujenga vituo vya utoaji haki katika maeneo mengine ikiwemo Pemba. Hongereni sana kutumia vizuri fedha zilizotolewa kukamilisha miradi iliyoainishwa au iliyoimarishwa, itakayoimarisha utendaji wa mahakama. Natambua kuna fedha ambazo umezisema kutoka World Bank ambazo zimekwenda kuimarisha miundombinu ya mahakama, mahakama za mwanzo 60, lakini pia majengo 18 ambapo kati ya majengo hayo 11 ni mahakama za wilaya Na 7 ni ya mahakama za mwanzo. Hii ni ishara nyingine ya azma ya mahakama kusogeza haki karibu na wananchi na kwenda kutenda haki kwa wananchi. Rai yangu kwa uongozi wa mahakama ni kwamba miradi hiyo izingatie ubora unaoendana na fedha. Serikali itaendelea kushirikiana na mahakama kwa kuwezesha miradi hiyo ili kuweka mazingira wezeshi ya kufanyia kazi na kusaidia wananchi kupunguza gharama katika kutafuta haki. Wanasema kuna msemo maarufu kwamba haki hupewi mkononi, lazima uitafute. Lakini katika kutafuta haki kuna ujuzi. Wananchi wetu wengi hawana ujuzi wa kutafuta haki zao. Kwa hiyo tuwasaidie kutafuta au kupata haki zao. Aidha, ni azma ya serikali kama ilivyo katika ilani ya CCM kuhakikisha kuwa taasisi zinazoshirikiana na mahakama ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka zinapata pia miundombinu wezeshi. Na nilisema jana, azma yetu ni kuona shauri linaloshtakiwa polisi linasomeka vivyo hivyo kwa DPP, linakwenda vivyo hivyo kwenye mahakama kama shauri la kwanza, lakini kama ushahidi huko. Kusiwe na kupindisha pindisha. Kwa hizo ni azma ya serikali na tutajitahidi azma hii ifikiwe au itekelezeke. Kwa upande wa vibali vya ajira, ili kuwa na watumishi wa kutosha, najua mamlaka husika mpo, utumishi, waziri yupo, katibu mkuu yupo, ingawa ni mjumbe wa tume iliyozinduliwa jana ya kuangalia haki, na huko atakwenda kutizama hali ya utumishi ndani ya taasisi hizi. Kwa hiyo hili nalo tunalichukua kwenda kulifanyia kazi. Lakini nataka muone namna bora ya kulifanyia kazi kwa mujibu wa taratibu zenu zile zinazohusu teuzi kulingana na nafasi za hao wanaohitajika. Hilo linalohusu teuzi kwa wale ambao wanateuliwa na ngazi za juu, basi hilo niwachieni mimi, wakati ukifika nitalifanyia kazi. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu wadau wa mahakama, kwa kumalizia hotuba yangu nisisitize mambo yafuatayo. Moja, mfumo wa utoaji haki unaochukua muda mrefu kutatua migogoro ni hatari kwa nchi yetu, kwani huongeza gharama na hata kuathiri mazingira ya uwekezaji na biashara. Ni lazima turekebishe. Kwa hiyo endeleeni kuweka nguvu kwenye tafiti za kuleta ufanisi katika utoaji haki. Tumieni tafiti hizo kujiwekea mikakati ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, kutekeleza matokeo yake kuendana na matarajio ya wananchi. Lakini halikadhalika wachukulieni hatua wale watumishi ambao bado wanachafua sura na taswira ya mhimili huu wa mahakama kwa vitendo viovu vya rushwa, kauli mbaya na hata vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake, watoto na wenye uhitaji maalum. Tuwatendee wenzetu yale ambayo sisi tungependa kutendewa. Lakini jengine ambalo ni muhimu zaidi, tutunze majengo na mali zote tulizotumia fedha nyingi kuzijenga. Tumewekeza kwenye mifumo mingi ya tehama mahakamani. Itunzeni idumu ili ihudumie vizazi vya leo na vizazi vijavyo. Zaidi ya hapo, hakikisheni majengo, mifumo na vifaa vyote vya kisasa mlivyo navyo vinafanana na huduma mnayotoa kwa wananchi, kwa kubadilisha fikra za utendaji. Hapo tutapunguza kero kwa umma na haki si tu itapatikana bali itaonekana kutendeka. Sababu tunaweza kuimba haki inapatikana, lakini huko kwa umma haki haionekani. Kwa hiyo ipatikane na ionekane inatendeka. Mwisho niseme, mimi kama kiongozi wa nchi ninaunga mkono maazimio yaliyofikiwa katika wiki yenu hii ya sheria, lakini vile vile malengo yenu yatakayotufikisha kwenye kutenda haki katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii na kisiasa, na niko tayari kuunga mkono kwa yale yanayotakiwa kuhamasisha utekelezaji wa hayo. Mwisho niseme nawashukuru sana Wale wote walioko hapa pamoja nasi, na nawashukuru sana mhimili wa mahakama kwa kunialika, lakini nawapongeza kwa kumaliza wiki hii vyema. Nilikuwa naangalia mahojiano mbalimbali kupitia TBC, watu waliokuwa wanaenda maonyesho, wanafunzi waliopitia, na nikaona lengo la maonyesho limefikiwa, lakini lengo la wiki ya sheria nayo limefikiwa, elimu imefika kwa wananchi. Kwa hiyo hongereni sana. Baada ya hapo niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tukaendeleze kazi ya kutoa haki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.